Yupo ndugu yetu hapa kutoka Afrika ya Kusini, anaitwa Apostle Bongani, yuko hapa pamoja na sisi. Ehe. Je, ungependa utusalimie dakika moja? Aha. Karibu. Thank you. You're most welcome to say hello for 1-2 minutes.
I would like to greet my father
Anapenda kumsalimia baba
in the name of Jesus
katika jina la Yesu
and my mother
na mama wa kiroho, Mama Ana Devi,
in the name of Jesus,
katika jina la Yesu.
the leadership of the church,
Uongozi wa kanisa,
everyone here present.
kila mtu ambaye yuko mahali hapa,
In short, all protocol observed.
utaratibu wote wa kanisa, anapenda kuwasalimia na kila mtu ambaye yuko mahali hapa.
It is always an honor for me to be here,
Ni heshima kwake sana kuwa mahali hapa, siku zote imekuwa heshima kwake kuwa mahali hapa
to come and recharge to this anointing
na kuja kuabudu hapa kwenye huu upako
and to come and tap on this anointing.
na kuja kujiunganisha na huu upako.
Thank you so much for welcoming me, Daddy.
Anamshukuru baba kwa kumkaribisha.
Yes, today I'm alone. Prophet Harry is not here.
Anasema leo Prophet Harry hayuko,
He would have loved to be here,
alipenda kuwepo hapa,
but he's committed. He's hosting a crusade
lakini ana huduma anaendesha
in some province called Limpopo.
kwenye jimbo linaloitwa Libombo.
So he said, I must send his greetings to you
Ametuma salamu zenu kwenu,
and tell you that he loves you.
amesema kwamba anawapenda sana.
I would like to say something to the church.
Angependa kusema kitu kwa kanisa.
I've got a prayer for you and for myself
Ana maombi kwenu na kwake mwenyewe.
that may God continue to grant us more favor
Mungu aendelee kutupa upendeleo zaidi,
to come closer to this anointing,
tuendelee kusogelea huu upako,
because
kwa sababu
you know the story of Elisha and Elijah.
mnajua story ya Elia na Elisha.
When Elisha wanted a double portion from Elijah,
Elisha alivyotaka portion upako mara mbili kwa Elia,
but Elijah did not give him instantly.
lakini Elia hakumpa hapo kwa hapo,
He said, follow me.
alimwambia nifuate.
So in other words, before the impartation,
Kwa njia nyingine, kabla hajampa
there was a journey to be traveled,
kulikuwa kuna mwendo wa kusafiri naye
and there was an experience to be gained.
na kulikuwa kuna uzoefu alikuwa anatakiwa kuuchukua.
So sometimes you don't come to church
Kwa mara nyingine huwezi kuja tu kanisani
and receive your things immediately.
na ukupokea vitu vyako hapo kwa hapo.
There's a process that you need to go through.
Kuna mchakato lazima upitie.
So never allow the devil to mislead you.
Usimruhusu shetani akuongoze vibaya,
Because every time you come to the point of turnaround,
kwa sababu kila mara unakuja kwenye pointi ya kugeuka,
the devil will throw negative thoughts.
shetani atakupa mawazo ya hasi, mawazo mabaya.
The devil will try to make you feel like you are not in the right place.
Shetani atakufanya uhisi kama uko sehemu sahihi.
I know that some of you may be going through some stuff, through some challenges.
Anajua kuna wengine wenu wanapitia vitu vigumu.
It is not that the anointing won't save you,
Ni sio kwamba upako hautakuokoa hapo.
especially the anointing of this house.
Umuhimu sana upako wa hii nyumba.
The devil does not fight anything that does not exist.
Shetani hapigani kitu chochote ambacho hakipo.
Every time you see the devil fighting you,
Mara zote unapoona shetani anakupiga vita,
he knows very well that your life is about to change.
anajua vizuri kwamba maisha yako yanakwenda kubadilika.
And every time the devil is fighting you,
Na kila mara shetani anapokupiga vita,
he knows very well that you are about to be blessed.
Anajua vizuri kwamba umekaribia kubarikiwa.
So may God grant you that grace
Na Mungu akupe hiyo neema
to follow like Elisha.
na kufuata kama Elisha.
May God grant you that grace
Mungu akupe hiyo neema.
to never give up.
Usikate tamaa.
Because every time,
Kwa sababu kila mara,
let me make an example.
ngoja nifanye mfano.
You can go to any church.
Unaweza kwenda kanisa lolote.
You won't have problems.
Unaweza kwenda kwenye kanisa lolote na matatizo yako.
You won't have challenges.
Au utakuwa na matatizo
Because the devil knows very well that nothing is coming to you.
kwa sababu shetani anajua, kwa sababu hakuna chochote kinachokuja kwako.
But you come closer to this anointing.
Lakini ukijisogelea huu upako,
Now the devil gets irritated.
shetani anakuwa anaanza kukujaribu.
The devil gets irritated.
Shetani anakereka
That is why you are receiving
kwa sababu wewe
bad things at all times.
unapokea vitu vigumu mara nyingi, unapokea taarifa mbaya mara nyingi.
Bad news at all times. It is not because God is not with you.
Sio kwa sababu Mungu hayuko pamoja na wewe,
It is because what you are about to receive,
kwa sababu kile unachokaribia kukipokea
it is more than what you have expected.
ni kikubwa zaidi ya kile ulichokitarajia.
It is not just any grace,
Sio kitu tu cha kawaida,
but it is an uncommon grace.
ni kitu ambacho sio cha kawaida unaenda kukipokea.
May God grant you that grace
Mungu akujalie hiyo neema
to press on,
kuendelea kushikilia
even if situations they don't allow you.
hata kama hali haikuruhusu.
May God grant you that grace to press on, even if you are attacked.
Mungu akupe hiyo neema kuendelea kushikilia hata kama unajaribiwa.
God bless you.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Yes, powerful, powerful, powerful. Kwa kweli kama upigi makofi nitakushangaa kabisa. Inawezekana hujamuelewa kabisa. Na kama hujamuelewa basi ndio moja ya yale matatizo. Lakini hapa hapa umeona tayari watu wanajenga, wajenzi wanajenga, wanaujenga huu mwili. Keti. Nimefurahia sana maneno aliyoongea. Maneno mazuri sana. Ameongea maneno mazuri sana ambayo nadhani Mungu anawakumbusha vitu. Kwa sababu maneno sio kwamba mageni hayo. Umeyasikia tena na tena na tena, lakini mpaka yanakumbushwa na mtu kutoka mbali, ina maana hapo ulipo unaweza kujua umekwamia wapi. Ni rahisi tu kujua moja kwa moja. Lakini nafurahi kwamba umepokea.